Make them fall.
Hata wewe hutaki kuanguka.
You do not even want to fall.
Hata wewe si kwamba wataka ukose,
You do not want to miss out.
Si kwamba waja kanisani kwa nia mbaya.
You don't come to church with a bad mind.
Nia yako ni nzuri kabisa.
Your mind is well.
Naenda kuabudu Mungu wa uzima, naenda kuabudu Mungu wa kuokoa.
You're going to worship the living God. You're worshiping the saving God.
Lakini ajabu, kwa sababu hukuagizika kutoka kule kwa mzazi, unashangaa ukija hapa huagiziki tena.
But the amusing thing is, you're not commandable with your parents. When you come here, you're not even commandable of the same.
Amen.
Amen.
Mhubiri anaendelea kuhubiri, mtu wa Mungu anaendelea kuhubiri, wewe unasema haikosi, ameambiwa.
The preacher will preach, and the man of God preaches, and you say, "I think he has been told."
Juzi fulani aliniaga,
The other day, somebody bid me farewell and told me he's coming for counseling.
akaniambia anakuja mashauri, haikosi, alieleza.
I think he said,
Yaani huoni mtu wa Mungu ana roho wa Mungu, na roho wa Mungu alifunuliwa kuokoa wanadamu wote,
you don't see the man of God has a spirit of God, and the spirit of God was revealed so that it can save all mankind, because God is not biased.
maana Mungu hana upendeleo. Amen.
Amen.
Roho wa Mungu amefunuliwa kuokoa wanadamu wote, lakini kwa sababu tangu mwanzo ulikuwa huagiziki, ulikataa maagizo ya mzazi, ulishindana na maagizo ya mzazi,
The Spirit of God has been revealed to help all mankind. But because from the beginning you're not commandable, you refused the commands of your parents, you competed with the commands of your parents, you'll feel even right here.
unakuta hata hapa si kwamba nasema sitaki, sitafanya.
You don't just say you do not want to do it.
Kuna maneno mengi yatajaa pale ndani,
There's a lot of prating that will be filled in you.
kuna maneno mengi yatajaa pale ndani mwako, ndio yanakuzuia sasa.
A lot of prating will be filled in you. Is the one that is stopping you.
Hupokei, huagiziki, huamini yale maneno unayoagizwa.
You cannot receive. You cannot be commanded. You do not believe whatever word you're being commanded, because Naaman was raged.
Naamani akakasirika, maana alikuwa anataka atambuliwe.
He wanted to be recognized.
Hata yaweza kuwa na wewe unakutambuliwa fulani unakokutaka,
Maybe you also want to be recognized.
unaokutarajia.
You have an expectation.
Amen.
Amen.
Mimi nilijaa maneno mengi,
I was full of prating because I was so proud.
maana nilijivunia mimi ni mtoto wa mwisho, mpaka nibembelezwe.
I'm the last born. I have to be coerced.
Amen.
Amen.
Mpaka mama nibembelezwe.
It's until my mother takes care of me and soothes me.
Nikisema chochote mama hawezi kukosa kunipa, mpaka niletee chochote.
My mother has to give me anything. She'll have to bring me anything.
Siku nikikosa najililia lilia tu kama mjinga.
When I miss it out, I just cry aimlessly.
Nikiuliza ni nini, mbona kuniletea kitu changu?
When I'm asked what's wrong, how comes you didn't bring my thing?
Amen.
Amen.
Mbona kuniletea kile nilichokuagiza?
How comes you didn't bring whatever I asked for?
Wapendwa, kila mmoja ana lake.
Brethren, everyone has his own issue.
Vile pasta wetu si anawatuambia kila wakati, chukua lililo lako uende nalo.
The way Pastor Zia tells us every time, take what belongs to you and go with it.
Hata leo kuna lako, chukua, enda nalo.
Today we have what's yours, go with it.
Amen.
Amen.
Enda nalo, yale ya kukuokoa, yale ya kukufungua.
Go with it. What can save you? What can make you or set you free?
Acha maneno mengi, acha maneno mengi.
Stop prating. Stop prating.
Naamani angekosa uponyaji wake, lakini alipotolewa mjumbe akamsikiliza, akajua huyu amenihurumia.
Naaman could have missed out that wellness, but when a messenger went to him, he listened to him and knew that he is pitying me.
Ukiambiwa hata neno.